Njoo njoo njoo. Tuzungumze bana, nimeona ubaya ubwela wa namna ya kipekee sana. Bana vipi?
Bwana kama kawa.
Kama kawa.
Mambo poa.
Mapema sana nje ya dimba la Benjamin Mkapa.
Yeah.
Piga kidogo jitenge. Bana hii vipi?
Bwana, hii ndio burudani kwa wote. Kwa hiyo ubaya ubwela, burudani kwa wote.
Ubaya ubwela.
Mashabiki ambao wapo majumbani, wapo sehemu mbalimbali, watakapokuwa wanaona ubaya ubwela wanafurahi sana.
Okay.
Yeah.
Ndio umeweka kwa namna hii sasa ubaya?
Sasa hii ndio design ya leo. Design ya leo kwamba ina maana ubaya umerudi tena.
Okay.
Ndio maana ya kudesign hivi na ikawa ishakuwa ubaya ubwela na lolote liwalo na liwe.
Hapa umeandikaje?
Wapi?
Hapa.
Unajua ni maandishi ambayo yapo.
Hapa kuna maneno
Kwa hiyo hayo tunasema kwamba hawezi kuonekana kwa sababu yamefichwa.
Yamefichwa.
Yeah.
Geuka nyuma, geuka nyuma. Bana huu ndio ubaya ubwela. Usiende mbali, usiende mbali. Huu ndio ubaya ubwela. Na hizi ni burudani za dabi ya Kariakoo zinapatikana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Bwana tisha sana.
Pamoja mwanangu.
Bana unaona leo mkitoka kwenye mchezo huu wa dabi?
Yani leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kikosi chetu, kikosi kipya, kikosi tegemezi, kikosi damu changa, vijana wa Kispeni, vijana ambao watakaojituma katika uwanja Benjamin Mkapa siku ya leo. Yeah.
Okay, sawa sawa. Watani wanatamba wana timu. Kwamba kwa namna yoyote mtakaa tu.
Wao waache watambe. Yani wao waache watambe, ila sisi kama sisi Simba, hii ni Simba na wao wataiga kupitia kwetu sisi.
Wataiga nini?
Wataiga tu.
Nini?
Yani chochote kile watakachokiona kwa Simba, kwani wao ndio wanatuiga sisi Afrika nzima.
Nini unaiga?
Yani kwanza kiubunifu, kimbinu, yani kitu chochote ambacho Simba anachokifanya basi na wao wanaiga.
Sawa.
Yeah.
Kuna Chama, kuna Dube, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Max Nzengeli.
Maduka hao.
Unatoka?
Sasa kwa nini tusitoke? Yani sisi hao tunawafumua fumua. Yani hao charanga piga viwembe viwembe tu unaona damu tupu.
Kwa Chama changanya na wenzake.
Yani hao maduka, hao sasa hivi tunaita maduka, walemavu hao.
Maduka kwa nini?
Sasa wakati wapo Simba, hao walikuwa wanatoka hapa papo wanaenda huko katika mambo ya starehe, wanaenda kukutana na kina Haji Sande Minala, basi wao wanapewa si unajua tena madonge manono. Leo hii wametusaliti na Simba wameiacha kama Simba.
Hapo sasa unamzungumzia Chama.
Hapo Chama na pamoja na kina Baleke. Yani wale mamluki wote.
Lakini Baleke aliondoka.
Hapana bwana,
Aliondoka, ameenda nje, amerudi, amejiunga na Yanga.
wote ni hao ni mamluki tu. Umeelewa? Kwa hiyo mamluki wote wameenda upande wa pili. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Simba wameiacha na Simba bado si tunayo mashabiki. Simba itasonga mbele kwa usajili uliofanyika. Hakuna chingine, ni kukutana katika uwanja Benjamin Mkapa ili nani aliosajili tujue wapi panavuja.
Sawa. Kwa Simba mchezaji akiondoka Simba hataki kwenda Yanga. Akienda Yanga msaliti.
Unajua chanzo kikubwa ni zile goli tano. Goli tano zile ndio zilitufanya sisi mpaka mashabiki na viongozi wote, yani kiukweli iliuma sana. Akiwemo Chama, akiwemo Baleke, wakiwemo watu wengi, wakina Okra. Kwa hiyo ina maana ubaya ubwela mwanangu, ubaya ubwela.
Bwana mwana akutambia wewe. Mwananchi kauona ubaya ubwela.
Hakuna baya. Yani hapa yani kama kazi kazi.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Kwanza muda sasa hivi tukiangalia ni asubuhi.
Yeah.
Mchezo saa 1. Mzee na ubaya ubwela wako mzito umetoka nao nyumbani. Kwa hiyo nyumbani wapi? Umetoka nao nyumbani mpaka Taifa.
Baba, unapokuwa mshabiki au muogopi mtu yoyote, unamuogopa Mwenyezi Mungu na mzazi wako, wazazi wako wawili na familia yako.
Sawa. Kwa hiyo ukifanya familia yako hapo unakuwa umeogopa au hujaogopa?
Hii ni burudani na wenyewe wanafahamu kwa bwana yule yupo katika sehemu yake. Ikiwa leo ni siku ya mnyama Simba leo.
Ana enjoy.
Leo ni siku ya kuenjoy.
Okay.
Yeah.
Kwa hawezi kuleta maneno yote.
Hawezi kuleta nani alete maneno? Hii ni burudani.
Mama mtu alete maneno.
Hakuna maneno yote. Tena ndio wanafurahi kabisa.
Na mume wangu yule.
Sasa ndio Simba. Ndio Simba.
Safi.
Ndio Simba hiyo.
Okay. Bwana muona anakutupia madongo.
Yani au wote unaona wanaongea hivyo, wanaongea kwa sababu wanajua kwamba leo wanakufa. Leo wanakula nyingi na leo ikiwa leo tumejipanga vizuri sana. Yeah.
Sawa. Bana mimi nikushukuru sana.
Asante sana sana.
Tukapumzike. Ubao wewe unapumzika, ubao tupo na Jaramba.
Unapoona ndio tushafika. Asubuhi asubuhi tunaingia ndani.
Jaramba linaendelea.
Kwanza naingia ndani uwanja Benjamin Mkapa, kuna kazi nenda kufanya kule. Baada ya hapo sasa hiyo sasa ni ndani ya kazi yangu.
Ya kiubaya ubwela hiyo kazi.
Tutaenda kufanya baada ya masaa kama mangapi mimi nitatoka nje, tutaendelea na interview zetu.
Sawa. Bana hii hapa ndugu yangu.
Asante, pamoja.
Bana kama dua.
Kama dua.
Unatokea wapi mzee?
Mimi sasa hivi natokea hapo Darajani hapo Kigamboni.
Darajani. Jambo, sio mbali, bodaboda 2000.
Sio mbali.
Chapu chapu ukishuka uhasibu hapo unagusa tu umekasirika.
Chapu tu ndo maana hata nimewahi.
Okay. Kwanza mbona mapema hivi?
Baba, watu watajaa hapa. Kwanza tiketi za nani mzunguko zishaisha.
Zimeisha tiketi za mzunguko.
Zimebaki orange. Kwa hiyo watu watajaa.
Okay. Bana, hiyo hatari hiyo. Lakini tiketi utakuwa ununue kabla ya leo.
Hatari sana. Tiketi inatakiwa wahi kununua, lakini kuna watu wanakuja hapa hawana tiketi. Umeona? Wanasubiria kwamba yani leo ndo mechi ndo wananunua.
Huo mtihani.
Kwa hiyo kuna mtu unakuta amenunua tiketi 7, 8 anakuja kuuza hapa.
Okay.
Kama hivyo sasa.
Sawa sawa. Bana, mchezo wa leo binafsi unaona chama lako likitokaje?
Leo. Kwanza mimi ninavyoona leo tunamfunga mtu. Yaani hata kama wakijikaza vipi wanakula 4.
Wanakula 4.
Wanakula 4.
Watano wanakula 4.
Kwa nini wanakula 4? Timu yao bado haijaunganika, ina fitness. Umeona? Yaani vijana wadogo wadogo, kwani Kaizer wana nini?
Wanasema na vijana wadogo wadogo wenye nguvu.
Si tumewakanda ngapi Kaizer?
Kwa okay, kumbe Kaizer nao ni hivyo vijana wadogo wadogo.
Kaizer wana wadogo wadogo.
Mnawakanda.
Wakati tumewakanda wanaanza kusema oh, unajua Kaizer sio ile. Kwani Simba ndo ile? Watu wala yaani kwa Simba mimi sielewi kwanza, unajua Simba wana vijana, wana watoto.
Wewe waulize wa Simba ndio ile. Waulize.
Yaani mle ndani mle mtu mzima sijui nani sasa hivi amebaki. Umeona? Uliona kipindi cha pili ile nani yao ile Simba Day, kipindi cha kwanza walikuwa haonekani kabisa.
Vijana wengi.
Kipindi cha pili kidogo ndo Debora pale.
Ameingia Debora pale mambo yakawa mazuri.
Sasa Yanga kuruhusu kupiga mashuti kaka. Yanga unapiga mashuti Aucho yuko wapi?
Okay.
Kwa leo hamna. Wakikaza sana. Yaani kwanza ili Simba hata wajitahidi, sisi watufunge kwa counter.
No.
Wakae nyuma ya mpira, waduheshimu.
Wakabe sahau waondoke.
Wakabe hivyo.
Okay.
La sivyo wanakula 4.
Zimesimama.
Hizo 4 zimesimama. Yaani hizo ni bila bila.
Bana, hii ndio inaitwa matokeo mfukoni. Si ndio hii?
Hapo ndo imeisha. Ndio hii baba.
Ukisikia wamekuja na matokeo yao mfukoni ndio hii.
Yaani hii ndo mimi nimekuja nayo, wala hata siwezi. Kwanza mimi hata nikifungwa najua kabisa timu yangu ni bora. Yanga watakuwa wana mipango. Sasa unamjua Gamondi kaka?
Mimi simjui. Bana, muda baya mzee wangu. Safi sana kwa kuwahi.
Haina noma, sawa.
Bana mtaalamu njoo hapa tumalizie.
Naam.
Kwa nini mapema hivi?
E bwana, mapema kwa sababu kwanza leo ni holiday, ni 8 8 Farmers Day, hatuna kazi nyumbani tupo, lakini cha pili tuna uhakika wa kuvuka hatua ya nusu fainali kuelekea fainali. Uhakika upo.
Sawa sawa. Msimu uliopita mchezo wa mwisho ambao Simba na Yanga walikutana kwenye ngao ya jamii, Simba alikuwa bingwa
Naam. Alikuwa bingwa wa nini?
wa ngao ya jamii Tanga, kwa matuta, lakini alikuwa bingwa.
Lakini kwa nini? Kwa matuta.
Simba anaingia mchezo huu akiwa bingwa mtetezi wa ngao ya jamii.
Yaani nimwambie mapema, Simba leo akitaka avuke kama alivyovuka mwaka jana kwa kupata sare na Yanga, basi namtajia kodi tano, atafute password yake hii asubuhi kabla mechi haijaanza.
Hamuogopi hilo?
Kodi ya kwanza ni Djigui Diarra. E bwana, akiwa na mpira mguuni si shida, ukimwacha shida. Kodi ya pili ni Khalid Aucho. Huyu ni pure defensive midfielder, lakini akiwa na mpira mguuni anawaza mbele, akifungua tu macho huyu ni hatari, anakuwa converted, anakuwa attacking midfielder.
Kodi ya pili.
Kodi ya tatu ni Max Nzengeli. E bwana, duniani hakuna kiungo yoyote anayekubali kukabiliana na Max Nzengeli kwa sababu hujui anatokea nyuma, mbele, kushoto ama kulia. Kodi ya nne hii nawaambia mapema, huyu ni master key. Huyu anapokea zaidi ya $10,000 per month, zaidi ya milioni 23. Huyu akichukua mpira, ukimwacha tu akafungua uso wake akageuka kuangalia mbele, umeisha, kwa sababu ni risk taker.
Umeisha.
Kodi ya tano, huyu ni dribbler mwenye bleach kichwani. Huyu ni Pacome Zouzoua. Njia pekee ya kumkaba, kubali lawama, epuka fedheha, mshikilie, pata kadi ya njano. La sivyo anapita mabegani, kwenye tobo, kulia, kushoto, anapenya, hana shida.
Kodi tano
Hizo ni kodi tano, watafute password mapema kabla jua alijazama, lakini wakiziacha sare itakuwa ni ngumu kwao kupata.
wanazo, huenda uwezo.
Hawezi wakapata sare kwa sababu hao watu watano wakiamka vizuri, au wengine hata wakiamka vibaya, matokeo tunapata.
Okay.
Yeah.
Na hakuna kinachowatikisa.
Hakuna kinachotutikisa kwa sababu tuna master plan. Gamondi, kocha bora wa msimu uliopita.